Asante sana.
Twendeni hivyo. Haya. Peana nafasi.
Mungu mwema. Hivi karibuni pia tutaendelea kuimarisha hii bandari hii ya feri, tuweke ramps ndio pia magari ziwe zinaweza kuvukia hapa. Hiyo tutafanya. Kwa sasa, kwa sababu feri ni moja peke yake, labda haitakuwa inatembea masaa yote, lakini serikali yenu ambaye ninaiongoza tumetumia shilingi bilioni 2.2 kununua feri zingine mbili ambazo zitakuwa zimefika hapa by June, July mwaka huu. Hizo feri zikifika sasa, zile ambazo zinatumika pale zitahamishwa hapa, na ndio iwe ya kwamba masaa yoyote wananchi wataweza kuwa wanatembea kupitia feri ambazo zitakuwa hapa on a full time basis, kwa sababu tutakuwa na feri sasa za Likoni na kutakuwa zingine ambazo sasa zitakuwa zina operate kutoka hapa. Lakini hata kwa wakati huu tunatamani ya kwamba zaidi ya watu 30,000 watakuwa wanavuka kutoka hapa Mtongwe kila siku, na hiyo najua itarahisisha sana usafiri katika sehemu hii. Pia tukiwa hapo hatujasimama, kwa sababu twajua ya kwamba upande huu wa Likoni, Mombasa ya Likoni, na upande huu wa Kwale, kitu kimoja ambacho kimezuia maendeleo katika sehemu hii ni mambo ya usafiri, kwa sababu hata kama ni watalii wanalia feri, kama ni wananchi ambao wanafanya kazi wanalia feri, kama ni wawekezaji ambao wanataka kuweka viwanda wanalilia feri, tutafika kwa njia gani? Na ni kwa sababu hiyo serikali yenu ambaye twaiongoza tumepanga tayari. Hivi karibuni tumeanzisha phase already ya upande ya Mombasa town, na hata mkienda mtaona hiyo barabara ikijengwa kutoka Miritini kuja kuingia hapa port, pale ambapo gari ya moshi itakuwa inatembea. Miezi michache bado feasibility inaendelea. Hiyo barabara tutaivukisha kupitia Dongo Kundu ndio iweze kuingia upande huu, ndio sasa tuwe na feri, lakini pia tuwe na barabara ambayo watu wataweza kutumia. Tayari pia ndio tuweze kufungua Likoni na Kwale kwa jumla. Tuko na ratiba pia ya kujenga daraja ambayo itakuwa permanent na ambayo itakuja kufikia na kuingilia hapa Mtongwe. Hiyo pia itarahisisha usafiri.